Usikose kusubscribe channel yetu, like pia na share kwa ndugu zako pia. Gusa kikengele hicho pia kikidole hicho kinachoinukia upande wa juu.
Ni Kibenge TV.
Karibu mpenzi watazamaji wa KTV, aza Kibenge TV, tunapatikana katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo jijini Uvira. Wako wa kila siku niite Amida Kabange. Nikukumbushe tu tuko hospitali ambapo tumekuja kwa sababu ya kumchokoa mgonjwa ambaye kipindi kia nyuma nyuma hapo kilipopita ulitizama interview zake ambazo tulifanya kwenye TV yetu Kibenge TV. Kidogo kwanza tukurudishe mwanzo ya vipindi ambavyo tulimfanyia, alafu baadaye ndo tuendelee. Jambo.
Jambo.
Wenjo nani? Wenjo nani?
Huruma.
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 Huruma, wewe ndo mama wa mtoto eh? Utuambie kwanza unagonjwa nini hasa?
Nagonjwa mwili yote kuluma. Naugua mwili yote.
Unavyojua mwanadamu kufikia mpaka katika hali kama na hii, unamuuliza mwanadamu kitu anashindwa kukujibu, aza anakuwa vigumu sana kwa kukujibu, ujue kuwa anawezewa zaidi.
Mtu alikamatiwa tu vile tumbo tu kuluma, tumbo kuluma mpaka sasa kufikia kwa hii hali kisi mnamuona mpaka hivi sasa iko hivi, ni hiyo hiyo tumbo tu.
Kitu za kwanza tuambie, tumbo ilimuuma mpaka gisa amefikia katika hii hali, ilikuwa ilimuuma kabla ya kuzaa au baada ya kuzaa ndo tumbo ilianza kumuuma?
Alikuwa angali mjamzito ya huyu mtoto, na ndio sasa hivi naendelea sasa, anajifungua sasa, ndio sasa inakuwa sasa nguvu hivi sasa.
Na hospitali umeshatembea kwenda hospitali kwa sababu ya kufanya matibabu yake, wamewambiaje? Wamewambia aje hospitali wakati umeenda kwa sababu ya kufanya matibabu yake?
Hatuna maisha ya kumtunzisha vile.
Wa Afrika ambao mnaishi nje, mkihitaji kununua vitu China, inatakiwa mjue ya mambo tatu: vitu vigumu, bei nzuri na kampuni ya kuchunguza mzigo wako na kusafisha hadi nyumbani Afrika. Chungulia we3.nitunda.com. Ni macho yako China.
Nilikwambia kuwa tuko hospitali ambapo tumekuja kwa sababu ya kuja kumtembelea mama yetu anaitwa Mlasi. Kama nilivyokuambia mwanzo hapo, ni mgonjwa ambaye kidogo tu nilikuonyesha interview zake ambazo tulikuwa tulifanya nazo mwanzo kabisa wakati tulimkuta nyumbani kwake akiwa iko katika hali ya umautiuti. Lakini Mwenyezi Mungu pamoja na nguvu za Mungu pia na nguvu za waganga wamepiganisha sana mpaka leo tumefika hapa, tumemkuta akiwa katika hali ambayo tumekuja naye, tumemkuta nayo. Kabla ya yote hatujazungumza naye, tungeweza kuzungumza kwanza na mwanzishi wa Kibenge TV ambaye ni kwa mara ya kwanza mnamuona katika hivi vipindi ambavyo tunakuwa tunavifanya kuja kusaidia watu, pia sauti ya wanyonge. Kidogo atatuambia mawili matatu kuhusiana na hiki ambacho anakiona hapa. Haujambo?
Jambo mtangazaji.
Mbele ya kamera Kibenge TV, tuambie kwanza unaitwa nani na unafanya nini katika kampuni ya Kibenge TV?
Kwa majina naitwa Demson Akili, ni mwandishi wa Kibenge TV, lakini pia naangalia programu za Kibenge TV. Ni sisi ndio tulimleta dada yetu hapa hospitalini wakati tulipata ujumbe na wakati tulimuona hali yake kukua vizuri kivile. Najua mumemuona kwa vipindi vilivyopita na hiki mtamuona alikuwa katika hali mbaya kabisa ya mautiuti. Wakati tulimfanyia interview kuko wale ambao walijitolea wakati walisikia no mtu tunaweza kumsaidia tumubebe hospitalini, sababu familia yake haikukuwa na uwezo wa kumtunzisha. Na wakati tulimupeleka baka tokea ba sponsor walisema no, sie tunaweza saidia ule mama malipo yake na vingine vya hospitalini, donc mama apelekwe atunzwe. Na wakati tulimufikisha hapa kweli waganga Wakamshughulikia na tukaexplique kwa Kibenge TV, msiwe na wasiwasi, tutafanya vile ambavyo mtakavyotaka. Na watu waliotusaidia, ile tunasema affaire financière, watu waliotusaidia ni kaka yetu Munga Amuri, huyu yupo Marekani. Wakati alifika kule kwa jina ambayo anavuma ni Abedi wa Kilongo. Mheshimiwa Abedi wa Kilongo ndiye aliyetoa bili ya kumtoa dada yetu hapa hospitalini. Bila kusahau pia mwingine mwenye alisaidia kaka yetu huyu anaishi Marekani ni kaka yetu Mwibelecha Ibunga njo alimsaidia kutoka hospitalini. Watu wale wawili njo alimsaidia, na tunaweza sema tulishukuru sana na wazidi kuwa na moyo kama na huo, sababu watu wanaohangaika ni wengi sana, na Kibenge TV tunatumika na watu wale katika kipindi chetu cha Sauti ya Wanyonge, na mara nyingi wakipatikana watu kama na hao tunakuwa tunakuja na watu wa nje wanawasaidia. Kwa hiyo tunataka wawe na bidii na wawe na moyo pia wakuwa wanawasaidia.
Asante sana. Ni mwanzisha Kibenge TV ambaye alikuwa anaeleza kidogo kuhusiana na magonjwa ya huyu mama, pia na kutoa shukrani kwa watu ambao walijitolea kumsaidia dada yetu Mlasi. Kidogo siku ya leo niseme nitapata fursa kuzungumza naye mara kwa maana mara ya kwanza sikuzungumza naye kwa sababu alikuwa katika hali ngumu sana, hata wewe mwenyewe ulitazama gise alivyokuwa. Kwanza kidogo, haujambo?
Jambo mtangazaji.
Unaitwa nani?
Inaitwa kwa jina la Huruma Mlasi.
Huruma Mlasi, kwa mara ya kwanza nilipokuona nadhani hutonikumbuka hata kidogo, maana ulikuwa haujielewi. Nilipokuja nyumbani ulikuwa upo na mtoto mdogo. Kwanza tuambie mtoto yuko wapi?
Mtoto walimpeleka kunyumba.
Asante kwa kuanza mwanzo mpaka hapa ambapo umefikia. Naona hali yako imekuwa sawa, pia waganga wamejitahidi sana kwa kutengeneza hali yako kupitia uwezo wa Mungu. Tuambie unajisikia aje kwanza kwa hii ambao wamekufanyia?
Kwa kweli nashukuru Mungu. Nilifika hapa nilikuwa hali mbaya sana, sikuwa najitambua, lakini kwa leo niko natembea kidogo kidogo, lakini miguu ndio kingali inaniuzi kutembea.
Na katika hiyo yote ambao unasema miguu ndio ingana kuzi kutembea, ulikuwa waganga wameshakwambia nini kuhusiana na hilo?
Waliniambia kosa gani? Hawajaniambia ni kosa gani.
Mlasi, tuambie, kuna watu ambao wamejitolea kama ulivyosikia, kuna watu wamejitolea kwa kutoa pesa zao kutoka nje, wamekuja na wametuma pesa zao kwa sababu ya kukusaidia kukutoa hapa hospitali. Tuambie kwanza nini hasa ambao unaweza ambia watu ambao wamekusaidia?
Hao watu walitoka hospitali, naweza sema Mungu awasaidie, awabariki sana, azidi kuwabariki. Na tena naweza sema
Okay, tuambie kinyume na yote, Mungu awabariki. So ukisema unatoka hapa hospitali, nyumbani je, utaishiaje?
Naweza sema hao watu walinitoa kwa hospitali, kunyumba sina maisha, sina nyumba ya kuikalemo, sina chakula chenye ndapatia watoto.
Pamoja na yote, ungali na watoto wawili wanakutegemea, pia hauna chochote cha kuwapatia. Okay, unajua mtu kama huna kitu, kuna kitu ambacho unaweza kuomba kwa watu ili wakusaidie. Wajui ni kipi ambacho wanaweza kusaidia nacho. So mtu atatoa tu msaada yake, oh, nataka umpelekee huyo mtu msaada wakati hajui una msaada, unataka msaada nini hasa ambao unaweza ukataka zaidi ambayo unaweza kuendelesha kimaisha.
Wanipatie mtaji ya kuchuruza.
Na wapenzi watazamaji wa Kibenge TV, kama ulivyosikia mama anavyosema. Unajua kuna vitu ambavyo tuko tunaelewa. Kuna wale watu ambao wanazoea kuongea sana na kuna wengine ambao kuongea na kwa vigumu kwao. Kitu ambacho naweza nikaomba kwako mtazamaji ambao unatutazama, aidha watu ambao mnakuwa wanajitolea sana kusaidia watu wetu ambao tunakuwa tunafanya interview zao, tunaposti, mnakuwa wa kwanza kuzitizama pia na kutoa misaada yenu. Kama unavyoona hali ambao mama bado sio tu kwa sababu amepona ndo amepona lote, no. Anahitajika kwanza kula, pia anahitajika fasi ya kuikala. Maana hapo nyumbani ambapo tuliendaga kufanya naye interview sio nyumbani kwake, ni nyumba ya kaka yake.
Kama unaweza kuwa na moyo, aidha kama upendo wako unaweza kaendelea, kwanza msaidie chakula ili ya kuboresha afya yake iwe nzuri zaidi. Kwa ushauri wa waganga, inasemekana kuwa akikaa hivi bila kula, yale magonjwa ambayo alikuwa anaumwa inaweza ikamrudilia tena kwa mara ya pili. Ili tukomeshe ugonjwa ambao alikuwa anaumwa usirudie kwa mara ya pili, inabidi kwanza apatiwe chakula. Atakitoa wapi kama sio mimi, wewe mtazamaji ambao unatutazama, kujitolea kwa kusema kuwa unaweza kumsaidia pesa ndogo, inaweza kumuendelesha kimaisha, pia anaweza kafanya biashara, maana ameshakuwa na nguvu ya kusema kuwa anaweza akajipambania. Kidogo yangu ushauri ambao nimekupa mtazamaji ambaye unakuwa unatutazama na kupendelea kuangalia vipindi vyetu, nikukumbushe tu, naitwa Amida ambaye nimekuletea kipindi cha leo. So kipindi au nimekuja kwa sababu ya kuja kumtoa mwanamke huyo hospitali aende nyumbani kwake. Kwa leo unaenda nyumbani kwako, unaenda utafikia wapi hasa?
Ndafikia kwa kaka yangu.
Na unaishi aje na mawifi zako, wifi yako, aiza kaka yako, unaishi aje naye nyumbani?
Tunaishi vizuri.
Kwa hiyo maisha yako yote unaweza kubaki hata kwa kaka yako, ni sawa tu?
Hapana.
Au tegemee hivyo? Kwa nini hasa?
Kwa nini? Sio vizuri.
Okay, kwa mwisho mwisho sema basi neno yako ya mwisho ambao unaweza kuambia watu ambao wanakutazama.
Watu wananitazama. Naweza washukuru, Mungu awasaidie.
Okay, nilikwambia twende ndani tutajua ni kipi ambacho kiliendelea kwa mgonjwa wetu ambaye anaitwa Mama Mlasi. Na kwa baadhi ya watu ambao walimpokea mganga, sorry, daktari ambaye niko naye hapa ambaye alimpokea dada yetu Mlasi, atakwenda kwanza kutuambia alimpokeaje na hatua ambayo tumefikia ama mpaka leo tunakuja kumchukua. Atatuambia ilikuwaje, mikakati ngapi ambayo aliyapitia kwa kudumu naye kwa siku zote ambao amedumu naye hospitali. Haujambo?
Hamjambo.
Kwanza unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Dr. Marcelin Senis.
Marcele, tuko hapa ku hospitali yenu. Kwanza hatujajua hospitali inaitwaje, maana hata hapo nje hatujaona.
Haya. Kwa majina hospitali inaitwa Centre Medical Kazera inayopatikana hapa Uvira, Kasenga, Kiyaya, na ni hospitali nipya ambayo iko inahudumia watu kwa matatizo ya afya inayowasumbua.
Naviona kwa kweli ni hospitali kubwa sana, maana alivyokuja mgonjwa wetu hapa na hali ambayo tumemkuta ndani, kweli mnajitahidi sana kwa kusema matibabu. Tuambie kwanza, ulipompokea mgonjwa ulimpokea katika hatua gani?
Kwa kweli mgonjwa aliletwa hapa alikuwa ni mgonjwa mwenye alikuwa na tatizo kubwa. Kwa kifupi, alikuja na matatizo akisema tumbo iko na msumbua, alikuwa akisema anasikia kichwa, alikuwa na matatizo anasema kama ako na kikohozi kiko kinamsumbua sana na kifua kuluma. Isitoshe ni mtu mwenye alijikuta anasema kama anaona mwili iko inaisha bila yeye kujitambua namna gani. Ndio aspenye tulimukamata imo wakati alifika hapa.
Na ulivyogundua wewe kama mganga, uligundua ni ugonjwa aina gani hasa?
Kwa kweli kisha kumuona na kisha kufanya utafiti kidogo, tukajikuta tukaona kama yenye ilikuwa inamsumbua sana ni magonjwa yenye tunaweza kusema kwa Kifaransa ilikuwa ni syndrome infection yenye ilikuwa deja imeshajikomplike na ngambo ya respiration, mais aussi ni infection yenye ikakamata eta ya malnutrition na ikajiinstale muyeye na yote ikachangana, damu ikakuwa ikipunguka, na ndio ikamfanya vile kuregea. Ndio diagnostic tulikuwa tukimchukulia kwa kumtunza yeye.
Naam, hatutauliza kuwa ni dawa aina gani ambazo ulitumia kwa kumtibu, maana hiyo ni siri yako wewe mganga. Lakini unaweza kutuambia kuwa kutokea alivyokuja na hapa ambapo tumemkuta yupo, maana leo siku ya leo tumejaliwa kweli kuona anatembea. Na unaweza kutuambia ni maarifa gani ambayo ulitumia na uliishije naye hapa hospitali wakati kwanza hana familia zaidi?
Gesi tunavyomfahamu, hana familia zaidi ya kusema kuwa anaweza kaishi nayo hospitali. Wewe kama mganga ambaye ulimpokea na kila mara tulikuwa tukifika kumtizama tunakukuta wewe, uliishi naye aje hapa hospitali?
Kwa kweli tunashukuru kwanza hii TV Kibenge kwa kuwa inaonekana kama ni TV yenye iko na shauku ya kusaidia watu, sababu mgonjwa walimleta alikuwa mgonjwa mwenye hangeweza kutembea, alikuwa katika hali moja ya nguvu sana, dhaifu. Hasa periode yote yenye alipitia hapa, kwa kweli tulijitahidi, tulifanya mbinu zote zenye zinahitajika, mgonjwa tukamtia, akaendelea kupata nafuu polepole polepole, na leo sasa mgonjwa anatembea na mwaina wagonjwa wengine, na sisi tulijitahidi ili tuangalie gisi tutamualimenter parce alikuwa na aussi na difficulté ya kukula. Tukajikaza tukakuwa tunafanya alimentation parenterale kupitia mishipa na vingine, na pale wakuja kumwangalia wakamsaidia na ndio maana vitu antuka Mungu anasaidia pamoja na Mungu na pamoja na Kibenge TV, mimi naona antuka mgonjwa anaanza tembea na mbinu zetu zikaendana mwaina na gisi tuliwaza, na kwa hivi mgonjwa tunaona kama ni sawa kabisa, ni sawa.
Naam, kwa maelezo ya mganga nadhani umesikia gisi amejieleza vizuri hali ambao wamempokea mgonjwa hadi hapa ambapo tumemkuta mgonjwa wetu. Kwa swali langu ambalo linaweza likawa la mwisho, enda labda lisiwe la mwisho, ni kuulize kwanza, je, unakuwa unapokea wagonjwa wa aina kama mgonjwa wetu hapa au wetu ndo anakuwa ni mara ya kwanza unampokea hapa kwenye hospitali yenu?
Kwa kweli wagonjwa wako nafika, kama yeye ni wengi ndio wako nafika na tuko tunahudumia. Antuka hapa tuko tunahudumia wagonjwa wa aina zote na tuko tunawashughulikia, tuko na vipimo, tuko tunajitahidi kabisa kutunza wagonjwa wote, na yenye tunaona ya kuwa ku niveau yetu ndio tunaweza tukakutransfere panzi kama tunaona kama ni vitu vinalomba mafistile me ingine magonjwa yote tuko tunaitumika hapa, na wagonjwa kama yeye wako nafika na wanatoka na wameshapona na Mungu ako anasaidia.
Naam, hata mimi niseme kuwa natia imani kwenu, maana hali nilivyomwona amo na leo nimemkuta tofauti sana. Kweli mnatibu. Kidogo basi watazamaji wangu, moja kwa moja tungeelekea kwa kumwona mgonjwa wetu. Kabla sijaenda, ni nini ya mwisho ambao unaweza kuwaambia watazamaji ambao wanakutizama kwenye TV yetu Kibenge TV?
Ndio neno la mwisho naweza sema kama Kibenge TV katika hii initiative ya kusaidia wanyonge ni mzuri, ni kuendelea paske maisha kwa sasa iko shida katika watu, na kwa mgonjwa wetu tunaomba Kibenge TV na familia na sisi wote tuchangie. Hisi nitanguliza kama mwili yake haiko sawa kiafya, tunaweza tukaomba kama kunaweza kuwa gisi tupate gisi tumununulie masupplementation ile tunasemaka nutriment yenyeko tofauti, kama anaweza akapata Plumpy'Nut na usi akule chakula yenyeko equilibre, riche en energie, en proteine, wamnunulie ile chakula, najua afya yake itakuwa ikiboreshwa kama kawaida. Asante.
Asante na wewe.
Asante.
Wa Afrika ambao mnaishi nje, mkihitaji kununua vitu China, inatakiwa mjue ya mambo tatu: vitu vigumu, bei nzuri na kampuni ya kuchunguza mzigo wako na kusafisha hadi nyumbani Afrika. Chungulia we3.nitunda.com. Ni macho yako China.
Usikose kusubscribe channel yetu, like pia na share kwa ndugu zako pia. Gusa kikengele hicho pia kikidole hicho kinachoinukia upande wa juu.
Ni Kibenge TV.